Nyimbo mbili za mataifa mawili, ukianza ule wa Burundi ukimalizika wa Tanzania, kuashiria mataifa mawili. Kina dada wako hapa Kumara katika michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup 2019 ikiwa inafanyika katika dimba la Azam Complex Chamazi. Burundi wanakwenda kuanza na Jenny Rakoze, Sandrine Niyonkuru, Janeti Kamwemwe, Angelica Keza. Wanakwenda na mfumo wa 4-4-2, watu wanne wanne. Aniela pamoja na Esther watakuwa na kazi kweli kweli ya kuweka mipira kambani kutokana na mfumo ambao unaonekana hapo 4-4-2 flat, wanakwenda kucheza namna hiyo kikosi cha timu ya Burundi wakiwa wanapata picha pamoja kumbukumbu, na benchi la ufundi ndio hilo, Daniel Nyemibere ya kocha. Kwa upande wa Tanzania Zubeda Mgunda amepewa jukumu la kuwa langoni na mfumo ambao anakwenda nao ni 4-4-2. Mwana Hamisi Omari Gaucho akiwa sambamba kule mbele, unaweza kuangalia na Amina ambaye atakuwa na kazi kubwa kweli kweli. Amina Ali kuweka mipira kambani kwa Asha Rashid akiwa na jukumu la ukapteni kwenye kikosi cha Shamira Hamad Arfri akiwa na Dennis Daniel Minja captain kwa captain wa Tanzania Asha Rashid, upande wa Burundi Kamwemwe Jinete, Bakari Shime kocha mkuu Mari Gaucho. Haya, dakika 45 hizo zimekwishaanza mchezo kundi A. Burundi dhidi ya Tanzania Kilimanjaro Queens katika dimba la Azam Complex Chamazi. Shaweka pembeni huku sasa. Mipango Kilimanjaro Queens unatolewa nje, unakuwa ni kona. Washaanza kona fupi. Amina Ali anapoteza, anakwenda kuondosha sasa Keza Angelieke. Ikiwa amechonga kona moja Tanzania, Burundi bado, ikiwa dakika inakwenda ile ya 5. Anastasia Katunzi nzuri sana kwa Stumai Abdallah, anaweka maji ndani ya nafasi ile kwenda kuondoshwa Kamwemwe Jinet. Washaanza huku sasa Stumai Abdallah, Anastasia Katunzi, Amina Ali, Amina, Amina, Amina kashaweka vizuri sana pira ule pale nzuri kwenda kucheza, unaondosha na Keza, nafasi free kick kwenda kuonywa kwa mchezo ambao sio kiungwana. Happiness Henzron
Ukiangalia namna ambavyo wameenda wameruka kwa pamoja kubwa ambacho
ushawekwa maji ndani kule, wanakwenda kucheza Burundi, bado wanakataliwa. Free kick.
basi safu ya ushambuliaji ya timu ya Tanzania imekuwa na baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa ni hatari zaidi, ambao wana kasi
Haya, ni free kick inaelekezwa kwenye lango la Tanzania Kilimanjaro Queens.
mashambulizi.
Shekwa free kick hiyo ndani kwenda kucheza vizuri sana Happiness Henzron. Wanaanza moja sasa Tanzania, pasi ile na haifiki, wamechukua Burundi. Bwana Hamisi Omari na kuwekwa chini, mwamuzi anasema chezeni kabumbu. Wa Burundi yuko pale chini, Keza Angelique mlinzi wa kati kwenda kupambana kwa kweli, kwenda kupata huduma ya kwanza, kwenda kuwekewa ule mpira na Mwanahamisi Omari.
Lakini ukitazama namna ambavyo movement imefanyika unaona kabisa wao wenyewe walishindwa kuzungumza lugha moja, na Mwanahamisi ana cha kulaumiwa kwenye lile
Ile tackling ambayo alikuwa anataka kwenda kuifanya Keza Angelique alikwenda kuanguka mwenye vibaya.
au mawasiliano kati ya wachezaji wa Kitanzania.
Weka kwenye machenga ya kwanza kutojiamini Zubeda Mgunda, golikipa wa Kilimanjaro Queens, Donisia Daniel, Asha Shaban, ndi Asha Jafar anamweka chini. Sasa Katunzi, ni free kick ipigwa kuelekezwa Tanzania.
Ukiangalia namna ambavyo Asha alisimama kwenye njia na ndipo akafanywa madhambi, lakini laiti kama singesimama kwenye njia.
Lami Aso, haya ushaikwa kwenda kumebatiza ukuta ule.
Jaribu shuti ya mbali, inakuwa ni mboga kwa mlinda mlango Zubeda Mgunda. Jileta Bwana Hamisi Omari Gaucho wakandani toka nje. Hey, ilikwenda kupiga nyavu za pembeni, wakati zile nyavu za pembeni zinatikisika, unaona mpaka zile za ndani zinatikisika.
Ni moja kati ya shambulio zuri sana Mwanahamisi Omari analifanya, na mara hii hakutaka hata kusema nina wasiwasi na haya mashindano wala na mlinda mlango. Alibutua lakini kaenda nje kidogo tu ya lango. Ni vitu kama hivi pia alikuwa hakuweza kuvifanya. Inaonekana hii ni mawaidha ya mwalimu.
Chekwa ndani kwenda kucheza jila cha nafasi. Asha Rashid cheza nafasi ya wazi, captain. Hii ni nafasi ya wazi sana kwa captain Asha Rashid.
Kimwangalia namna ambavyo wamecontrol mpira, walimzonga zonga. Hii sasa itawaamsha Burundi wajue kwamba Tanzania inacheza soka la aina gani.
Sumaya anambia twende, endelea na safari. Sumaya Abdallah Gaucho anakwenda bado, anakwenda na Hamisi Omari anapoteza. Ile pasi ilitoka kwa Sumaya Abdallah akamwekea mwana Hamisi Omari Gaucho. Alikuwa anakwenda huko anawaza labda pengine kwamba kibendera kiko juu. Kwa nafasi.
Matatizo haya ndio yale yale ambayo yalijitokeza. Ukimwangalia Mwanahamisi alikuwa ni yeye tu na mlinda mlango, lakini akashindwa kuwa makini na kwa muda ambao alitakiwa kufanya maamuzi haraka zaidi. Kama mapumziko atamalizika hivi, basi inawezekana Mwanahamisi nafasi hii. Ukiwa mshambuliaji lazima uwe una taswira ile ya kuogopwa na mlinda mlango, lakini hii ni mara ya naweza kusema hata 6 au 7 nakutana na walinda mlango kama hivi, lakini anashindwa kufanya.
Anakwenda kumsalimia Irakoze Janine na kuweka mpira pale kambani. Bao zuri sana anakwenda kufunga Kilimanjaro Queens. Ilikwenda namna hiyo pasi. Amina Ali aliwatambuka wale watu watatu wanne wa Burundi, wachezaji wale, akatoa pasi maridhawa nzuri sana kwenda kwa Donisia Minja kumwambia Irakoze asalamu alaikum na kuweka mpira kambani.
Donesi anachokifanya ni ukomavu wa hali ya juu kwa upande wake kama mchezaji, na haswa namna ambavyo ameweza kuwahadaa wachezaji wa timu ya taifa ya Burundi. Na mlinda mlango alikuwa amefanya makosa kutoka katika eneo lake, wala kusubiri kumpiga chenga, taratibu akauacha mpira unajaa kimiani. Hii ni moja ya faida ya kuwa na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kufikiri pale wanapokutana na sehemu ya hatari kama hivi. Vizuri sana katika ule mchezo, ulikuwa ni goli la pili.
Haya, wanatoka tena, nafasi kaunyanyua kwenda kucheza vizuri mlinda mlango Irakoze Janine, kona kwenda tena Donisia Daniel Minja. Irakoze akiwa analalama kweli kweli na ukuta ule
Ukimwangalia Donesi unamuona kabisa ni mtu ambaye hataki kupoteza wakati, na ukiwa unakwenda kucheza katika lango la timu pinzani usiwe na
mara tatu. Mojawapo ndio ile ambayo limeingia kambani. Kona mbili kwa Tanzania, hiyo ya pili kwenda kucheza mlinda mlango Irakoze Janine. Kwa Dorisia Opa Clement chatokea vizuri sana hiki sasa. Stumai Abdallah, Stumai chamzungusha huku bado pambana kweli kweli huku, cheka maji ndani huku, nafasi kwa Kilimanjaro Queens. Asha Rashid, Asha anakamata mlinda mlango Irakoze Janine.
ni shuti zuri ambalo amelipiga Lakini ukiangalia pasi ambazo kwa zimepigwa unaona kabisa ni watu ambao wametulia, wako mchezoni na wanatengeneza mazingira mazuri kabisa ya kupata goli ambalo limepikwa kimbinu na kiufundi.
Mashabiki ni wengi wamejitokeza kwa kiasi kikubwa sana katika dimba hili la Chamazi. Kocha wa Burundi mwanamama huyo Omimana Aniola. Ha, kashatoa boko, nafasi kwa Burundi, anaweka ndani. Hey. Kwa nafasi ya wazi kwa Asha Jafar.
Ukiangalia namna ambavyo amewatoka Asha Jafar, alikuwa anakwenda kumsabahi, lakini bahati nzuri mguu haukukaa vizuri kwenye mpira, ukaa vizuri mguuni kwake. Unaona kabisa namna ambavyo Tanzania wamefanya uzembe.
Ni Anastasia kaonyanyua Mwana Hamisi Omari, Mwana Hamisi kashatoroka. Mwana Hamisi Omari Gaucho anaweka ndani, nafasi kwa Star Karo wakadala, poteza nafasi. Opa Donisia Daniel Minja
Mwana Hamisi alijikunjua, lakini bado lango alikulenga, shuti alikulenga lango. Namna ambavyo pia Donesia amejaribu kuwin mpira wa pili, bado naye pia umakini haukuwa
washapiga free kick ya Burundi kwenda kugongwa kichwa naondoshwa huku. Happiness Anzron Irankunda Charlotte. Sasa shuti ambaye amepiga, sema alikuwa na mahesabu mengine. Suzanne Zilfa Mastumai Abdallah. Haya, mshauri katika lango la Burundi, nafasi kwa Kilimanjaro Queens anapoteza. Opa Clement
namna ambavyo Tanzania wajitahidi kucheza kwa umakini zaidi katika lango la timu ya taifa ya Burundi.
Tokati. Haya, twende sasa mwana kwetu, Mwana Hamisi Omari, mwana ashamgeuza mmoja, Mwana Hamisi, mwana anaweka ndani katika lango la Burundi, unapita ule mpira kwenda kuwahi Asha Rashid. Asha katika maji tena huku. Hamisi Omari kuwa tu na mawasiliano na wenzake.
Alijaribu kupiga akiwa ndani ya box, lakini bado unaona namna ambavyo angeweza kutoa pasi ingekuwa bora zaidi kuliko ambavyo amefanya, na hili ingekuwa goli la pili.
Shawekewa sasa Mwana Hamisi Omari, Gaucho na mlinda mlango yako Janine Gaucho, Mwana Hamisi bwana anaweka pili kwa Kilimanjaro Queens. Kapteni anasema na mimi sijawa nyuma kuwa furahisha wa Tanzania, anaweka kambani bao la pili. Ila Kozi Janini mlinda mlango wa Burundi alikuwa anaangalia tu Mwana Hamisi Omari Gaucho kama alikuwa anakwenda kufunga yeye ama atatoa pasi. Katoa assist nzuri sana Mwana Hamisi Omari Gaucho kwa kapteni wake Asha Rashidi, naye anaweka kambani.
Substitution for Burundi national team. Out player jersey number 5, Nahimana Esther, is replaced by player jersey number 8, Bukuru
Mabao mawili kwa Tanzania. Burundi bado hajapata kitu, dakika inakwenda 60
Ukiangalia wakati mpira unapigwa, Mwanahamisi alionekana kabisa kama vile ni mtu ambaye ameotea, lakini ikawa faida kwa upande wao, na nahodha wa timu ya taifa Tanzania akawa na kusogelea mpira ule.
Rachel. Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Burundi, anatoka jezi mchezaji nambari 5 Nahimana Esther, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi namba 8 Bukuru Rachel.
Ni umakini wa hali ya juu ambao amekuwa nao. Unaweza ukaona Mwanahamisi wakati huo amefanya maamuzi ya busara zaidi kuliko angelazimisha kupita mwenyewe. Ni goli zuri ambalo la mipango, na haya matatizo ya offside yanakuwa faida zaidi kwa upande wa Tanzania tangu mechi iliyopita na mpaka hii mechi ya leo. Walifanya offside nyingi sana, lakini ikawa na faida sana kwa ajili ya kupata mabao.
katika lango huku wanasogea Kurija ndani kule kwenda kukamata mlinda mlango Zubeda Mgunda.
Out player jersey number 16, Opa Clement, is replaced by player jersey number 11, Diana Lucas.
Kilimanjaro Queens wanafanya mabadiliko. Opa Clement hakuwa na mchezo mzuri sana hii leo.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, Anatoka mchezaji jezi nambari 16 Opa Clement, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 11 Diana Lucas.
Anakwenda nje. Opa Clement anakwenda nje. Na anakwenda kuingia Diana Msewa. Man anapotea. Chapenyezo akatoka tena. Mwana Hamisi Omari, mwana Hamisi Omari ameshotoka. Donisi ampe Donisi afunga hat-trick. Anaweka ndani, anapoteza. Singepa Donisi afunga hat-trick na yeye. Mwana Hamisi Omari.
Bado Mwanahamisi amekuwa hajawa mtulivu zaidi na uchoyo wake unasababisha goli likosekane pia katika dakika hizi.
Kempa Donisi afunga hat-trick. Shol Bukuru. Asha Jafari kapigwa kikoi. He. Donisi anaya. Kikoi kile kilikuwa cha rangi ya zambarau sijui.
Cha pinki iko
He. Julieta Aminel Singano.
nia kunaendelea kuwapa faida kwa sababu wanakuwa na advantage ya vitu vingi. Wanapiga pasi, wanaonana, wanashambulia kwa wakati, lakini pia wanacheza kama timu.
Kadi ya njano inatoka kwa Julieta. Ndio foul alikuwa kucheza ile kumchezea Asha Jafar. Kwenda kupiga free kick Burundi. Julieta Singano. Nyonkuru Sadrin anaweka ndani kule, kamata mlinda mlango Zubeda Mgunda. Donisia kama ikia sasa, Donisia nenda mwana kwetu kapiga hat-trick, anakwenda Donisia. Daniel Meja katika kochi Asha Rashid. Bao la tatu kwa Kilimanjaro Queens. Donisia anayafanya leo makubwa sana hapa, anatoa assist maridadi kweli kweli, inakwenda kwa Captain Asha Rashid Mwalala na kumtesa mlinda mlango Irakoze Janin kuweka mpira ule pale katika lango. Mabao matatu kwa Tanzania, Burundi hawajapata kitu.
Ni movement nzuri sana ambayo Tanzania wanaifanya, na ukimwangalia namna ambavyo Donesi alikwenda kuchukua ule mpira akakokota mpaka ndani ya box na kumtafuta nahodha.
Goal for Tanzania national team by player jezi number 13 Asha Sada. Tatu kwa timu ya Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 14 Asha.
Goli zuri sana, shuti lile ambalo mlinda mlango hata kama angeudaka lazima angeutema kwanza. Alitumia nguvu nyingi sana. Donisia amekuwa na siku nzuri sana kwa siku ya leo, mabao mawili na assist maridadi kabisa.
Hey.
Mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri sana, miongoni mwa wachezaji ambao labda watu walikuwa watazami kwa jicho la namna hiyo tokea katika timu ya JKT Tanzania, JKT ambayo imesheheni baadhi ya wachezaji kibao mastaa wameitwa na kikosi hiki cha timu ya taifa Tanzania.
Matatu. Anza moja sasa, Asha Rashid kapenyeza Mwana Hamisi Omari, Mwana Hamisi, Mwana Hamisi anakataliwa. Defender anacheza maridadi huyu Kenza Angelike amekuwa ni defender ambaye amecheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana. Kwenda kutoka nje Kamoyo Mojinaet, kwenda kuingia mwanadada huyo Jazila Uwineza. Jazila Uwineza. Shaka Sakina Saidi.
Substitution for Uganda national, for Burundi national team. Out player jezi number 9 Sakina Hatibu. Mabadiliko kwa timu ya taifa Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 8 Stumai Abdalla, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 12 Fatuma Hatibu.
Mabadiliko ambayo anakwenda kufanya Kilimanjaro Queens. Anatoka nje Stubai Abdallah. Ya mwanadada Fatuma Salum. Fatuma Salum. Shapenyeziwa Donisi amepita. Haya. Asha Rashid Mwalala kwenda kubabatiza mlinda mlango Irakoze Janin.
Tudaris tunatulia Jineta.
Lakini bado Burundi nao hawajachoka kuendana na kasi ambayo Tanzania anakwenda nayo, kitu ambacho inawezekana ikawa ni hasara kwa upande wao.
Donisia piga hat-trick. Donisia anapoteza. Alikuwa anamwangalia Rakozi Janine. La salala. Angeweza kufunga hii, ilikuwa ni hat-trick kwake.
Unaweza pia kumsifu namna ambavyo goalkeeper ameweza kusoma movement ama mienendo ile ya Indonesia. Hata mwenyewe anajilaumu, ajiulize ningefanya nini hapa, lakini ni sehemu ya mchezo na kukosa pia ni sehemu ya matokeo ambayo mchezaji lazima awe nayo.
Haya, shapoteza nafasi Donisia. Bado anamiliki Asha Rashid Mwalala. Wanaanza tena. Kashawekewa Mwana Hamisi Omari Gaucho. Bwana goli la nne. Goli la nne hatimaye alitafuta amelipata Bwana Hamisi Omari Gaucho. Zikisalia dakika 3 tu. Atoke bila kufunga hapana. Anaweka kambani bao la nne kwa Tanzania, Kilimanjaro Queens. Burundi hawajapata kitu, dakika 87 inakwenda. Mwana Hamisi Omari anafunga bao, kocha wa Burundi anakunywa maji.
Fourth goal for Tanzania national team by player jersey number 7,
Mwana mama anakunywa maji huku mwingine yuko dhofu la hali. Mabao ni 4.
likifungwa na mchezaji
Na uso ule hey. Haya.
Namna ambavyo alipigiwa pasi ile na Asha Rashid, unaweza ukaona movement ambazo amezifanya, na mara hii amepiga pale pale alipoupata mpira. Mwana Hamisi Omari Gaucho, goli la 4 kwa siku ya leo, lakini goli lake la 4 katika mashindano haya.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tanzania, anatoka mchezaji jezi nambari 4 Amina Ali, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji jezi nambari 15 Janet Pangamwene.
Anatakiwa kuwa hivi muda wote, akipata nafasi lazima aitumie. Namna gani ambavyo anashangilia, alitafuta kwa muda mrefu sana hii,
Substitution for Tanzania national team, out player jezi number 4 Amina Ali, she's replaced by jezi number 15 Janet Pangamwene.
Asha Amina Ali shaka anakwenda nje. Amepambana kweli kweli Amina Ali. Kwenda kupokewa na kocha wake Bakari Shime.
hata goli la kufutia machozi. Na ukiangalia ile ni faulu ambayo walivaana kati ya Janet na mchezaji wa Burundi Nahima na Esther yule. Mambo ya Stumai hayo.
Amina Ali katika ubora wa hali ya juu sana ile. Amina chiki vile vikoi alikuwa anapiga.
Safi sana ile.
Janet Pangamwene amechukua nafasi ya Amina Ali. Watu wameutuna kweli kweli.
Mbona amekasirika? Mrundi ni.
Sijui. Haya. Huyu Fatuma Salum ameingia kipindi hiki cha pili. Fatuma Salum shapenyezwa tena. Nafasi Donisia yuko wapi? Kwa upande wa kushoto. Kosi ile inakwenda. Mwana Hamisi Omari inapita. Asha Rashid. Asha! Hey. Captain
Angalia namna ambavyo ilipigwa cross ya chini chini ile. Na Asha anaonyesha kwa nini amepewa gamba la unahodha. Aliji kimchezo mchezo tu hili. Amekuwa na mchezo mzuri pia tangu jana, amefanya kazi kubwa, tangu mchezo wa kwanza amefanya kazi kubwa. Na namna ambavyo amekuwa akizungumza na wenzio, unaona kabisa amekuwa na sifa zote.
yuko chini, mlinda mlango Irakoze
Dakika 2 zimeongezwa kukamilisha mchezo huu.
Janine.
2 minutes added time to finalize this game.
Rapsha rapsha kama hizi lazima uumie. Ukiangalia namna ambavyo amekuwa na wasaa mzuri. Mwanahamisi aliruka ule mpira akimwachia nafasi Amina, lakini unaona namna ambavyo mbili. Tanzania na Burundi hawajawahi kukutana katika michuano yoyote ile, haswa katika hii michuano ya CECAFA, na ushindi mkubwa ambao Burundi wamewahi kuupata ni wa goli 10-0 dhidi ya timu ya taifa ya Zanzibar. Naona Hashim Ibwe
Waandishi wa habari mbalimbali ambao wamejitokeza ikiwa na angalia kile ambacho kinaendelea. Wanahabari kutoka sehemu tofauti tofauti. Shausha Donisia wanaotoa nje, wanakwenda kuchenga kona Kilimanjaro Queens. Na dakika 90 za mchezo wa kundi A kati ya Burundi na Tanzania, Kilimanjaro Queens umemalizika namna hiyo kwa Tanzania kupata ushindi,
Mpira umemalizika. Burundi 0, Tanzania 4. Full time, Burundi 0, Tanzania 4.
wa mabao
Mashindano haya yataendelea tena kesho kwa michezo ya kundi B, ambapo mchezo wa mapenya timu ya taifa ya Kenya itacheza dhidi ya Djibouti saa 8, ukifuatiwa na mchezo wa timu ya taifa ya Uganda dhidi ya Ethiopia saa 10 kamili, saa 10:30 jioni.
4. Asha Rashid Mwalala akiweka moja, Mwana Hamisi Omari naye akiweka kambani moja, mawili akiweka kimiani na Donisia Daniel Minja. Mwamuzi wa mchezo wa leo bila shaka
Tunawashukuru sana kwa kuja.
katika benchi la Burundi hali huku ni kwa Bakari Shime, benchi la Tanzania Mwana Hamisi Omari Gaucho akiwa na mchezaji wa Burundi, bila shaka afahamiana vyema tu, kumwambia ndio kikosi chenu cha timu ya taifa. Fair play ikiwa namna hiyo maridadi sana, ikiwa anapeana hai pole vile vile ya kupoteza kwa upande wa Burundi, lakini hongera kwa upande wa Kilimanjaro Queens. Burundi ambao walishinda mchezo wa kwanza dhidi ya Zanzibar mabao 5-0, wanafanya sasa kupoteza mchezo mmoja katika michezo miwili ambayo wamecheza mpaka sasa. Kwa Tanzania wao wana alama 6, maana mchezo wa kwanza wakipata ushindi dhidi ya Sudan Kusini mabao 9-0, na leo wakipata, na sasa wakipata ushindi wa mabao 4-0. Wana alama 6 na wastani wa mabao 13. Haya, kionyesha full time ya Burundi ikiwa 0, Tanzania ikiwa na mabao 4. Dimba la Azam Complex Chamazi, na zile taa zikiwa zimewashwa. Takwimu katika mchezo wa leo Burundi na Tanzania, goli 4 kwa Tanzania, Burundi hajapata kitu. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 3 kwa Burundi, 15 kwa Tanzania, shot off target. Mashuti ambayo hayakulenga lango 5 kwa Burundi, 6 kwa Tanzania. Kona Burundi hawajapiga kona hata moja, 9 wakipiga Tanzania. Ukiangalia foul ni 10 kwa Burundi, 13 Tanzania. Offside mara 4 wakiotea hivyo Burundi, 8 wakiotea Tanzania. Yellow card, kadi za njano 2 kwa Burundi, 1 kwa Tanzania. Kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa kabumbu 38 umiliki kwa Burundi, 62 kwa Tanzania. Kwa ujumla wake katika mchezo leo takwimu ndio hizo ya pambano hili.